Pili tutaungana nawe tena ili utuarifu na mengi zaidi. Mtazamaji, moto mkubwa uliteketeza soko la Toi katika mtaa wa Kibera hapa jijini Nairobi usiku wa kuamkia leo na kusababisha hasara ya mamilioni ya pesa. Vilevile moto uliripotiwa katika jengo la Public Works na kuteketeza horofa ya 11 pale ambapo inaaminika kumesheheni stakabadhi muhimu za Wizara ya Uchukuzi na Muundo Msingi. Siraji Rahman na taarifa zaidi.
Kaambiwa juu hii moto.
Hasara ilikuwa dhahiri, wakazi walipoteza mamilioni ya fedha baada ya ndimi za moto kuangamiza maeneo ya biashara katika soko hilo maarufu kwa bidhaa kuukuu mjini Nairobi.
Wengine kama mimi mmoja ambaye wanasoko nilikuwa na msiba kama hii, mtoto alikuwa ndani ya nyumba, wanasoko wakanisaidia, akawa wakati narudi wakinipigia pole tena, changa ambayo tena imetokea tena imesika Toi mzima. Sasa hata kama mimi vile naongea sina mbele wala nyuma.
Soko la Toi lina zaidi ya vibanda 3500 na kati ya hivyo zaidi ya 2000 viliteketezwa na moto, huku wafanyabiashara zaidi ya 10,000 wakisalia hoi.
Moto imetoka na pande ya huku Adams Winners Chapel huku. Ndio nikakimbia ndani nikaambia yule tulikuwa na yeye kuna moto. Ndio akaanza kutoa vitu akirusha hii, akirusha nje. Na mimi nguvu iliniishia, nilikuwa nazunguka tu kama kuku mgeni.
Ardhi ya soko hilo la Toi inadaiwa kuwa na mzozo wa umiliki, suala ambalo baadhi ya watu wanahofia huenda limechangia moto huo, japo kufikia sasa chanzo hakijawa bayana. Viongozi mbalimbali waliweza kufika kuwafariji wafanyabiashara hao.
Hii si mara ya kwanza marketi ya Toi kuuguliwa. Hii imeugua lakini imechoma makusudi. Mimi nimekuwa mbunge wa hapa wakati tulianzisha hii soko hapa Toi, na hii soko imesaidia watu wetu wengi zaidi kufanya biashara. Sasa lakini kuna wale wanyakuzi ambayo wananyakua, wakiona kiwanja mahali wanaingia wananyakua.
Tukio la namna hii na madhara yake linaonyesha jinsi Kenya ilivyo na kibarua kigumu cha kujiandaa kukabiliana na majanga, hali kadhalika mikasa pindi tu inapozuka. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN.